Siku hii ya leo ya pekee kabisa ya kihistoria katika kaplano hii, kwamba mmezindua rasmi mwaka wa jubilei, miaka 50 ya uwepo, ya uzima, ya uhai wa safari ya hii kaplano. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo na hasa kwa kutujalia kuweza kuzindua kwa sadaka takatifu ya misa ambayo imejaa baraka zote za uokovu wetu. Tunamshukuru sana. Lakini mimi pia kwa namna ya pekee namshukuru kwamba nimeweza kufika. Sikuwa nimetarajia kwamba ningeweza kuwepo siku hii ya leo, lakini basi namshukuru Mwenyezi Mungu sana pamoja nanyi kwamba tumeweza kufanya hivi. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Tunamshukuru sana Baba Kaplano, Padre Daniel Amani kwa jinsi ambavyo analea kaplano hii kwa upendo, kwa juhudi na sadaka nyingi, kwamba naamini hamjapungukiwa chochote hata ukilinganisha na taratibu zilizoko kwenye maparokia yetu. Nyinyi mko pale pale mnapata huduma zote za kiroho za kanisa kwa hali ya juu, kwa viwango vya juu kabisa, akiwa anashirikiana na watawa watatu hapa, lakini na kamati tendaji ikiwa mstari wa mbele kumsaidia. Asante sana Baba Mlezi, asante sana. Nawashukuru sana nyinyi, nawashukuru sana nyinyi kwa uwepo wenu. Jinsi nilivyosema kwamba hapa ni tofauti na maparokia mengine ambayo daima yako pale. Haya, watu hawahami. Hawa vijana hapo wako hapo wanasoma hapo, wanakwenda wanakuja wengine, yani uongozi unakuwepo unaondoka, hata wakiwa kwenye uongozi wanahamishwa, lakini bado kumekuwako na uhai, uhai endelevu wa kaplano hii ikiwa inadumishwa hasa na wale sasa walioko pale wanasema lazima tudumishe roho, lazima tudumishe ile roho ya hapa na uhai wa hapa. Hilo nawapongeza sana na iendelee, maana ndio tabia ya kaplano. Haitakaa hata siku moja iwe na watu ambao ni stable, hawaondoki, wako pale pale Januari mpaka Disemba. Ni tabia yake. Cha pekee zaidi tunamshukuru Mungu kwamba tumejaliwa nafasi hii ya kuweza kutoa huduma hapa. Na nyinyi mlioko kwa nafasi hii, iwe ni wanafunzi, iwe ni uongozi, iwe ni walimu, ninaomba sana mdumishe roho hiyo. Ni fadhila na ni baraka kubwa sana ndani ya senta hii. Hawa vijana hawa ni wale wanaotuamsha usiku, sio wale wanaoimba saa 9, saa 9 wanaamka wanaanza tunawashukuru sana. Kuna usumbufu mtakatifu hapo. Tukishasikia mnaanza ni usumbufu mtakatifu, maana tukishasikia mnaanza kuimba hapo mnapopita kwa askofuni, yani kabisa ni kama mnaimbia hapo dirishani, na sisi tunaamka. Kumbe tunawashukuru sana kwa uwepo wenu na kwa huo uchangamfu wenu wa ujana unaoendana na kazi yenu na kazi iliyoko mbele yenu. Sasa tunaomba hiki ambacho kimewekwa juu ya altare ya Bwana leo, yale yote, ile roho ambayo, yale mambo ambayo mnataka kuifanya kiroho kweli, yani mjitahidi, na yale mengine yote hata ya kimwili, mabadiliko na maendeleo, kukuza kidogo maendeleo hapa, yani mjitahidi kufanya. Mnapofanya mubaki pale, msifanye kama watu wa kawaida, fanyeni kama Wakristo Katoliki wenye imani, mnamfanyia Mungu, mnamfanyia Kristo, na muwe na uhakika mkiwa na imani hiyo kwa Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, Mungu anayeweza, Mungu anayeweza kwa miujiza, kwa namna anavyopenda, kama alivyofanya ile mbegu ikamea kwa namna ambazo yule mpanzi hakufahamu, basi mjue kwamba mtafanikiwa tu. Na msitarajie kwamba mafanikio yawe kama mnavyoyawaza. Mkabidhini Mungu yatokee kama anavyopenda yeye mwenyewe. Lakini kwa hakika kama mnafanya kazi kwa pamoja, kwa pamoja kabisa, kwa roho ya umoja, mnatembea pamoja, kila mmoja anawajibika, yani kutakuwako na matunda makubwa sana, matokeo yatakuwa ni makubwa sana, mafanikio na ustawi ni mkubwa sana. Si kwa kadiri mnavyowaza nyinyi, itakuja kwa namna nyingine, lakini ya kupendeza sana. Naona leo asubuhi nyinyi mlikuwa mnatarajia kwamba tungeingia kutoka upande huo, sasa tukaingia upande mwingine, na katibu ameniambia ndio njia. Naona yaani tofauti kabisa na mlivyokuwa mmepanga. Sisi hatukutarajia. Mimi nilikuwa nimefahamu kwamba ndio njia Yote kwa imani na tumwachie Mungu atekeleze, atupe huo ustawi, hayo matokeo, hayo matunda anavyopenda yeye. Lakini tukishiriki wote kwa pamoja, tutaona ustawi wa ajabu. Kumbe ndugu zangu, nawaalika, tunawaalika mwingie hapo, kila mmoja kama mlivyofanya hapa, msimame hivyo kila wakati. Baba Kaplani, hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya hayo mambo mabadiliko ambayo yatapaswa kufanyika hapa kwa muda wa mwaka mmoja, ni sisi hapa. Msitarajie watu wengine zaidi, ni hapa hapa. Na kwa umoja wenu mtaweza.
Amina.
Kwa umoja wenu mtaweza kabisa. Kwa udogo wenu mtaweza. Mtaweka pamoja kile mlicho nacho, na Mungu akiona jinsi mlivyojitoa kwa upendo na kwa sadaka, yeye mwenyewe atazidisha kile ambacho umekitoa.
Amina.
Niwaambie, mimi nimetoka Marekani juzi tu. Yaani hakuna chochote tunachopata nchi za nje sasa hivi. Nilikuwa kule Roma kwa ajili ya kulipa malipo ya wanafunzi wetu. Mnajua tunalipaje? Tunalipia wanafunzi wetu wanaosoma Roma kwa kubadilisha fedha hapa Tanzania. Kitu cha ajabu. Hakikuwako katika historia kwamba fedha zinatoka Tanzania tunalipia watoto wetu wanaosoma Roma, Ujerumani na Marekani. Lakini ndio hali halisi sasa hivi. Tuna vijana karibu 8, vijana 8 wa jimbo letu wanaosoma pale Roma, wote tunabadilisha fedha nyingi, milioni 70. Tunapata sijui euro 32, tunamlipia huyu huyu huyu. Unaweza kufikiria? Ndivyo ilivyo. Nimetoka Marekani juzi. Lakini katibu nimekupa dola ngapi? Yaani nilizopewa zawadi dola 150. Nikamwambia kabadilishe, na ziko 20, 10, 5, nikamwambia kabadilishe kwa ajili ya adabu. Kumbe ndugu zangu, kweli kitendo cha kubadilisha fedha za Kitanzania tupate euro, tuweze kulipia wanafunzi wa kule Roma na kulipia wanafunzi walioko kule Marekani, mjue kwamba hali yani haiko vizuri kwa upande wa wafadhili. Yaani ni sisi hapa. Hapa kuna mambo makubwa kabisa. Fedha tunazobadilisha ni zile mnazotuchangia. Na hivi niwaombe sana mtayarishe jubilee hiyo vizuri, hiyo ya mwaka 2025, na mimi nitakuwa tena hapa sasa. Hayo mambo tuliyoweka altareni mtayaona katika macho, na zaidi sana jinsi Mwenyezi Mungu atakavyotajirisha, atakavyopenda yeye mwenyewe. Tunawatakia kila la heri, baraka za Mwenyezi Mungu. Na mimi nikiwa najua kwamba ni kaplano ambayo iko karibu sana na uaskofuni, na mnatusaidia sana. Yaani hapa tuna vijana mnawaalika pale uaskofuni, nao wanakuja kutusaidia na kuchangia. Kuna wakina mama, kuna wakina baba. Yaani kuna utaratibu siku hizi wa kufanya mambo kwa pamoja, tutembee kwa pamoja. Wengi sana nafikiri mmeshafika hapo uaskofuni, ni kwa vile tu siwatambui. Na tena wiki ijayo tena mtakuja, na mimi nawachangia milioni 1 katika umaskini wangu. Na mfahamu mbele ya Mwenyezi Mungu hizo zinatoka tena kwa Wakristo wenu, sio Ujerumani wala Marekani zilikotoka wala Roma. Zimetoka. Sasa kwa vile nyinyi mnanichangia mara kwa mara na hapa kuna kazi kubwa na tunatembea pamoja, msije mkasema kwamba askofu alisema tu maneno mazuri, hakuchangia